Wote ambao wako hapa, washiriki wa na kwaya ambao tumeona. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mbele ya mimi kuongea machache, Your Excellency, tuko na speaker wetu wa County Assembly pamoja na MCAs. Tutakuja kuonyesha hawa kwa heshima, hawa watasimama tuna kuonyesha hawa. Alafu pia anapokuja tuko na wafanyikazi wa county government ya Uasin Gishu ambao ni washiriki hapa na washiriki mahali pengine. Tafadhali kama mko msimame tu mahali mko. Ya, tuko na hao wengine hawa. Asanteni sana mawaziri na madirector. Thank you very much.
Your Excellency the President of the Republic of Kenya, kanisa kiongozwa na Bishop, viongozi wote tuliofika siku ya leo hapa na washiriki wa Moiben, Bwana asifiwe. God is good. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa Philip Muigei, Speaker wa County Assembly ya Uasin Gishu. Tunashukuru President kwa kufika siku ya leo hapa na kuhubia ili tusikie neno la Mungu pamoja. Na nasema asante sana. Ukipata fursa siku ingine tena pia karibu Uasin Gishu. Nimeambiwa nitambulishe MCAs waliko hapa. Kindly tusimame, honorable members wa County Assembly, pia wa Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet kama wako. Mheshimiwa Rais, hawa ni waheshimiwa waliofika hapa siku ya leo ili tusaidiane pamoja ili tupate hii neno la Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Rais, tunasema asante, na kanisa na viongozi wote siku ya leo tunasema tumsaidie rais wetu, tumuombee ili aweze kuhudumia sisi wote na kutuunganisha sisi kama Wakenya sisi wote. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Thank you, thank you very much. Na mbele ya kukaribisha gavana jirani wetu, Your Excellency, nilikuwa na deputy governor ambaye alipata nafasi ya kufanya kazi nje ya Kenya na ni kazi kubwa, na nikanominate mwingine, na kwa sababu ya IEBC na hiyo shughuli yake nasikia karibu kwa gazetted. Mheshimiwa Kapkea hapa ni new nominee deputy governor ya Uasin Gishu ama yangu mimi, anatoka Tembeli. Asante sana, karibu governor.
Asante sana Your Excellency the President of the Republic of Kenya, viongozi wale wengine, kanisa ikiongozwa na Bishop wetu na Wakristo wote wa Moiben, tumsifu Yesu Kristo. Your Excellency, nachukua fursa hii pia kuungana na wenzangu kukukaribisha nyumbani. Pokea salamu kutoka Elgeyo Marakwet County. Moiben na Elgeyo Marakwet County ni kama join at the hip. Hao wote bado wananisumbuanga saa zingine kidogo, wakikosa koti moja wananisumbua hapo Iten. Kwa hivyo tumekuja leo ili kukukaribisha nyumbani na tukushukuru na tuombe pamoja. Your Excellency, tungependa kwanza kuanza na shukrani kwa ile kazi ambayo umetufanyia hadi kwa sasa. Najua viongozi wale wengine hawajasema. Mimi Your Excellency huwa napeleka maziwa pale KCC yangu binafsi. Hadi leo Your Excellency tuko up to date na bei yetu ni 50 bob as we speak today. Wamesema pia by tarehe 2 November they are paying for October. That is the fastest it has ever happened in the recent past. Tunashukuru kwa hiyo. Ya pili, Excellency, umetusaidia kwa mambo ya mbolea. Mimi na koti moja tuliamua ya kwamba tutapeleka stores mpaka kwa ward level. Tunataka tukuombe Your Excellency, if possible, na niliona ulipeana juzi order ya kwamba kabla tuende Christmas, najua ni kazi ngumu, sio rahisi, lakini kwa sababu wewe mwenyewe unatoka eneo hili, kabla Christmas, Your Excellency, saidia sisi, tutakusaidia kwa last mile. Wewe sukumia sisi mbolea ili hao watu wakienda Christmas wakuwe na mbolea kwa store, ile mambo ya last year tusikuwe na shida. Your Excellency, ili nikimalizia ni kwamba ningependa kusema wananchi wetu, sisi kama governors wa nyumbani, sisi tumeamua, rais alitupatia instructions ya mambo ya economic empowerment. Sisi tumeamua ya kwamba tutafanya kazi kusaidia rais ili uchumi yetu ya region hii ibadilike. Tafadhali, tafadhali, tukuwaeleza mtindo ni hii, twende pamoja. Huko Elgeyo Marakwet mimi napeleka watu kotini, lakini koti moja bado amesema anasaidia watu yake wapate mbegu. Tafadhali tukiwapatia njia ya kwenda, tusaidiane pamoja.
Pili ni mambo ya SHA. Sisi kama counties tayari tumeanza registration. Tayari tukiongea leo, referral hospitals yetu imeanza kuclaim. Kuna najua kwa media watu wanasema watu wameumia, watu wameumia. Hiyo ilikuwa ile siku ya kwanza tukianza mambo ya SHA. Ukienda sasa kwa hospitali yetu, mtu wa dialysis anakuwa claimed na anaingia anatibiwa kwa kutumia the new system ya SHA. The most beautiful thing about the SHA system, una register leo, una register leo. Zamani ulikuwa unangoja 2 months ya NHIF. Saa hii SHA una register leo na unaingia kwa hospitali unatibiwa. That is a beautiful. Na niwaelezee mwisho ni kwamba rais sio tu ameongea kuhusu registration. There is a huge program inakuja ambaye sisi kama governors, Your Excellency, tumesign this week ya equipment to all our hospitals. Kutoka few months to come, rais ametunegotiatia equipment, the best state of art equipment in all our hospital. Kwa hivyo utakuwa na hospitali mzuri iko na equipment na iko na SHA na wewe utakuwa unatibiwa. Wachana na hiyo propaganda. Kenya saa hii negativity, watu wanapeana propaganda. Siku ya kuwa mgonjwa ni wewe na familia yako. Siku ya kuuza shamba ni yako, title peke yako. Usidanganyike, register kuwa SHA leo hii ili usaidie watu wako. Your Excellency, kwa mambo ya insecurity pale Kerio Valley tunakushukuru. Kitambo tulikuwa tuna type Sunday kama leo tunasema tu RIP, RIP. From the last few months, Your Excellency, we have never lost a single life. Tumekufanikisha wakora wachache tu, ile wewe utamalizia hao. We are very grateful as the great people of Kerio Valley and Elgeyo Marakwet County. Kuna ile barabara tu ya Biretwa Tot, ile wakora wakitaka kucheza wanawekewa hapo na wakora. Your Excellency, sema tu neno moja, barabara ya Biretwa mpaka Tot, malizia mimi nitakuwa nimesema amen. Kuna wale wamebaki wachache, especially kutoka Marakwet West. Nimeona hapa ni watatu tu. Mimi niko naye Marakwet West, Mwalimu Chepkole, Mwalimu Chemweno na Dr. Kiprono, watu karibu watatu wanne, na Kiptanui yuko Keiyo South. Ukinyaroshea mimi hiyo, Your Excellency, nitakuwa natembea nikiongelesha watu bila pressure. Mungu akubariki sana na karibu nyumbani, Your Excellency.
Asante sana, Governor. Your Excellency, yangu ni machache kabisa kwa sababu I am the host na ningependa nikupatie nafasi kubwa kunena na watu wako. Kuna watu wamesahaulika tu wanapo introduce. Gabriel Lamaon, tafadhali, wewe ni mmoja wetu. Tuko na Mheshimiwa Dr. Ken Tarus. Dr. Ken Tarus pia ni mmoja wetu hapa, na Jinaro, wakili Jinaro Kibet, nasikia yako hapa pia. Asante, hapo huko nyuma. Asante sana, wao ni the sons of Uasin Gishu. Your Excellency, tunasema kama County Government of Uasin Gishu na serikali yote ya Uasin Gishu tunakukaribisha nyumbani. Hapa ni nyumbani, tunasema karibu sana. Jana tuliposema tutaenda kanisa wapi, ilikuwa rahisi sana vile ulisema, tukasema tu Moiben, na nikashukuru sana nilipopigia Marusi simu akasema tuko na father hapa, tuko na wazee hapa. Nilikuja straight mpaka hapa na tukapanga, ndio ukaona maneno imefanya namna hii. Maneno yako ni rahisi, lakini ni ajabu. Watu ya Moiben hawajafurahi kama vile wamefurahi leo kuwa na rais wakiabudu nao. Ya pili, Your Excellency, mambo ya kazi ya Uasin Gishu inaendelea vizuri. Ile EPZ ambayo ulitusaidia tukagazette juzi, tulikuwa na CS Mvurya na kuna first phase inajengwa, the sheds of around 400 million, na within this next month itakuwa imekuwa complete tayari, tumeanza hapo. Alafu ile KIPES, Your Excellency, ambayo wanakuambia iko tu hapa karibu na kanisa, ukitoka tu hapo nje utaona pale, na nakuomba kwa heshima, ukipata nafasi tuende uangalie, utupatie mate hapo. Hii KIPES, County Aggregation Industrial Park, imebadilisha watu ya Moiben hapa. Kuna vijana wanafanya kazi na kuna hiyo kazi inatokea. Hii Moiben, Your Excellency, baada ya sisi kuwa city, kuna other six municipalities or townships naenda kuinua ikuwe municipality, na moja ni hii Moiben. Kwa hivyo, Your Excellency, tungependa alafu tuone mambo ya housing program inaendelea vizuri, Your Excellency. Ile ya Pioneer tumekuwa huko pia inakuja, ile market yetu 64 modern market, kumbe wanajenga wakienda chini ndio wakuje vizuri, so two floors down na kukutana na mawe kubwa sana, jiwe ngumu sana, lakini Waswahili wanasema hakuna mkate ambayo ni ngumu mbele ya chai. Hata hivyo, hata hao wametengeneza, inaendelea vizuri, alafu inakuja juu. Your Excellency, ile Kidiwa ambayo ulilaunch Saa hizi iko floors karibu inamalizika, I think around 90% complete. Ile ya Railway City 5000 units tayari tumepatia na shamba, Your Excellency, hiyo pia inakuja. Alafu ile ya AMS Kimumu, Your Excellency, pia inakuja. Kwa hivyo kuna kazi kubwa ambayo umetusaidia kama rais na kama sisi serikali ya Uasin Gishu. Excellency, tunahimiza tu raia hawa wetu kwamba kwa hii mahindi ambayo mimi najua rais atatoa bei mzuri, niko na imani, mimi niko na imani hiyo 4000 plus itatokea, lakini tunataka tushike nyumba, kila mtu shika nyumba moja. Hakuna nyumba unaweza pata chini ya milioni 3 na ni 2 3 bedrooms hapa town katikati ama city katikati. Kwa hivyo tupange, alafu tufanye hivyo. Your Excellency, pia umetusaidia tukajiunga na KEMRI. KEMRI saizi tumepatia uwanja ambao wanajenga center yao ya research kubwa sana hapa Eldoret, hapo Kapsoya ya pili. Tuko na ile Biofax ambao wanakuja kuweka factory ya kuleta vaccine na mambo ya madawa. Tayari nimepatia eka 20 ambao wanakuja kujenga hiyo. Your Excellency, sasa tumenoa nanga. Tukienda mbele, all the EPZ, ESPs markets zinaendelea sasa kujengwa kwa hizi sub county zetu sita. Kwa hivyo Your Excellency, sitaongea mengi. Juzi umetutumia kampuni inaitwa Jospong Group of Companies watusaidie kwa solid waste management, na tumeandikishana MOU na hawa, anytime from now wanaendelea kufanya kazi. Mambo ya ukulima, Your Excellency, umetusaidia sana. Juzi tulikuwa na changamoto kidogo kuhakikisha mbolea imefika mahali inaenda because ilichelewa, lakini this time tuko na mbolea ya kutosha, na tumeambia wakulima tayari mwanze kuchukua yenye iko tayari, ili by the time tunafika January iko na mbolea yako kwa nyumba. Mambo ya last mile distribution, sisi na gavana huyu na magavana wengine tulisema tutasimama na wewe. Kwa hivyo Your Excellency, watu hawa wakulima wameamua pia waende diversification. Sasa mambo ya kahawa hapa imekita nanga kabisa. Hapa Chebararwa FTC yetu tayari tuko na mbegu, lakini shida seedlings ya mbegu ni kidogo sana. Utusaidie tupate mbegu nyingi ya kutosha ili tusaidie watu wetu next year wanapoenda kupanda. Watu wengi sana wameingia kwa mambo ya kahawa. Kwa hivyo Your Excellency, tunakuomba utusaidie. Mambo yote haya tutasema siku ingine, lakini nataka nishukuru sana kwa sababu wewe umesimama na sisi. Hakuna siku tumekuja kukuona rais alafu tunarudi bure. This time leo sema tu neno moja sana sana kwa mahindi. Hiyo bei ya mahindi iko chini, imeshusha wakulima chini sana, lakini ukianzia 4000 nasimama na mheshimiwa yangu huyu mjumbe huyu 4500, hiyo kabisa tunaweza kusikia vizuri, lakini akikuja kidogo chini tutakuja kuongea mambo ya hospitali ya Moiben, tutakuja kuambia kulikuwa na shida kubwa sana, na Mandago akiwa governor, unajua kulikuwa na court case yenye imekataa kuisha, na huyo mtu anaita contractor anatudai milioni 20 yenye hatujaona ilikuwa ni ya nini, alafu ingine ya consultation, vitu mingi kama hiyo. Lakini watu ya Moiben, mimi mwenyewe nimesema I'm committed, tutajenga hiyo hospitali na itakuwa sawa kulingana na hospitali zingine kwa hii county. Kwa hivyo kwa machache haya, ningependa Your Excellency, wakati tulipewa kuwa city, tumekuwa na wageni ambao tumeshangaa wanatoka wapi, na juzi tukaonekana kwa dunia kwa cycle race hii ya baskeli. Hatukujua baskeli iko na nguvu namna hiyo, lakini walisimamisha city, na saa hizi ukienda Super Sport unaangalia Uasin Gishu, na hiyo dunia imefunguka kwetu, na wazee wa area hii na watumishi wa Mungu ambao ni mabishop wamesema wakati ya charter hawakuwa na time sana ya kuweka maombi kwa hii city yetu hii. Kwa hivyo wamesema tarehe 1, Mungu akipenda, wakiongozwa na bishop wa hapa, Bishop Kimengi na mabishop wengine, watakuwa na dedication kubwa sana ya kuombea City of Eldoret, ili pia sisi Mungu atusaidie tukienda mbele. Na wakaniambia ukaribishe rais, na naukaribisha Your Excellency, Mungu akipenda ukuje ujiunge na hao waumini ili sisi tubarikiwe. Umetufundisha kupenda Mungu.